Musharaxa Embu Senatar waxa uu diiday dhammaan fursadaha uu ku ordi karo olole guul leh oo lacag la'aan ahaa. Waxaa la sheegay in aysan suurtagal ahayn in lagu guulaysto olole siyaasadeed oo aan lacag la'aan ahayn, in kastoo la haysto shahaadooyin ama si fiican loo fahmo arrimaha, iyada oo musharaxiinta dhaqaalaha wanaagsani ay badiyaan marar badan. Si kastaba ha ahaatee, mid ka mid ahaa musharaxiinta senatorial ee Embu ayaa u soo baxay in uu ka doodo sheekada isaga oo u orda olole guul leh oo aan lahayn boorar, boodhadh iyo in uu siiyo dadka ka soo horjeeda lacagtooda tartanka doorashada.
2007 nilikuwa nimesimama kiti ya MP. Ilikuwa wakati ilikuwa inaitwa Gachoka Sub County Mbeere South. Lakini 2013 sikusimama. Nikafikiria 2017 nisimame kiti ya senator Embu County, na nikazunguka kona zote nikiuliza kiti ya Senate, ingawa watu wengi walisema wanijui sana, ni nomination ya Jubilee nikawa namba 3. Nikafikiria niende kwa independent. Nikazunguka tena kona zote, hapo ndio watu walienda kunijua, nikawa namba 2 kwa kiti ya Senate na chama ya na tikiti ya independent. Challenges ni kuwa hakuna pesa za functions ama za kutembelea mwananchi. Mwananchi anataka kitu kidogo, lakini hakuna. Mpaka nimeanza kuambia hata sasa simkumbuke, hata mimi nilikuwa nao miaka 5, na hata kama nao wanasema hata kama ni hivyo, yani unakuta mambo mingi imekuwa mingi kwa sababu unakuta challenges. Watu wengine wanasema mtoto yangu ni mgonjwa, siona simama. Wengine wanasema anga school fees, mambo mingi katika Embu County hiyo mpaka mzigo ikawa kubwa. Katika Embu County tuko na polling station 710. Nauliza mwananchi wote ule ako na imani na mimi kulingana vile tumekuwa tukitembea, akubali siku ya tarehe 9 mwezi wa 8 aende anichague kama senator wa Embu County. Na pia akimaliza kunichagua, pia kuna watu wengi wanaweza kujitokeza kwa vituo zile zetu 710, kwa sababu sina pesa ya kuwalipa, waweze kusimamia kura zangu ndio siweze sisiimbiwe na mtu yoyote. Mimi sijaweza kuweka billboard hata poster hata moja, kwa sababu nimesema miaka ile 5 nilianguka, na ile ingine 5 tumekaa na mwananchi nikimtembelea kwa mambo yote ya makanisa, ya mambo ya watoto, mambo ya masisi na mambo mingi nimekuwa nikitembea na mwananchi mpaka imefika pahali ikawa sina chochote ya kufanya hiyo kazi na uchaguzi imefika. Na nimeona sasa billboard zimewekwa na wale watu wamekuja juzi na makaratasi wameweka, na mimi sina pesa yote. Kwa hiyo sasa si hiyo siwezi kupata pesa ya kufanya hiyo kazi. Mimi nauliza mwananchi, billboard hakuna mahali inaenda. Na mimi tumekaa na mwananchi kwa kipindi ile ya miaka 5 na ingine miaka 5. Na wameona vile tumekuwa tukienda safari moja. Na wengine wameweka hizo vitu zote wamekuja sasa. Nataka kuambia mwananchi asinisahau tarehe 9 mwezi wa 8. Awachane na hao watu wote wafanye hiyo kitu kwa sababu walienda na sasa wamekuja. Kwa hivyo namuuliza mwananchi anichague ndio tuweze kuendelea vizuri, na sitamlet down, tutafanya kazi pamoja ndio tuweze kupandilisha, ndio tuweze kupata maji ya irrigation, tuweze kupata mambo ya madawa, ya dawa ya hospitali na project zile zingine na mambo ya unity katika Embu County. Mimi kutoka utotoni wangu mpaka nikue na nianze kupata kitu kidogo, nimekuwa nikikaa na watu na nikiwasaidia. Sasa ilifika pahali nikaona wako na shinda, nikafikiria niende nisimame kiti kubwa kama hiyo ya Senate, na vile nilikuwa nawasaidia, nikaona nikipata hiyo kiti tutaweza kuendelea vizuri tukipandilisha mambo ya maendeleo na mambo ile tunakaa huku mashinani, ndio tuweze kuona kama kunaweza pandilika juu ya ile mambo nimeona uongozi haiwezi enda, haiendelei vizuri.
Wacha niseme hata kama wakati huu pesa yake imeisha, mimi bado nimetosheka kwa vile hiyo pesa imetumika. Cause imeingia kwa miradi ya wanadamu. Na mwanadamu ndicho kiumbe kile cha thamani zaidi. Na pia wale wamesimama pamoja na Munyi wakubali waende pamoja bila mtu yeyote kutusi yule mwingine. Cause kila mtu ni kiungo cha yule mwingine. Lakini ningetoa mwito watu, hata kama Munyi pesa yake imeisha na ameitumia kwa watu, na tumeshukuru Mungu sana, waendelee Kumuunga mkono na wamchague kama seneta wa Embu yote. Na tena watu waanze kuweka priorities kwa wanadamu. 'Cause hii nchi yetu siku hizi iko na shida nyingi, kuna corona, tena kuna bei imepanda na ni ya kila kitu. Kwa hivyo mtu akila chakula nyumbani awe anabakishia mwenzake kidogo. Kama ni pesa, una save kidogo, unasaidia mwenzako. Na kwa hivyo mimi nimeshukuru sana vile Munyi ako kwa hii race, sababu najua he is worthy. Naomba siku ya kura watu wajitokeze mapema kwa wingi na wachaguane. Sababu kura za before midday, kabla ya mchana huwa ziko na security. Badala ya kuja kuchaguana saa 10, saa 11, watu wajitokeze mapema na wahakikishe wamengojea kuhesabiwe. Wale wako na simu zao pia wachukue hizo particulars, statistics, wapige picha, watume messages. Pia the tallying stations pia wawe macho, waangalie kila kitu. Sasa kila mtu awe ni mlinzi wa kura zetu, na Mungu atawabariki. Na kama itawezekana tu tutajaribu vile tutawashukuru later. God, Mungu ako na njia zake. Pengine tutakuwa tukienda at church levels, tunashukuru watu, something like that. 'Cause tayari hata ameahidi watu. Akishinda kutakuwa na thanksgivings in many areas. Zitakuwa katika sehemu tofauti tofauti. Sasa nataka kuambia wananchi ambao watachaguana kwamba hata kama hawaoni billboard zake na posters, ni vile pesa imeisha akisaidia watu. Sababu ametoka mahali kuko arid, hakuna mvua ya kutosha. Sasa karibu kila siku ni lazima ahitajike mahali. Na hayo mahitaji ya watu yanamkasa sana sababu yako na thamani sana hata kuliko hizo billboards. Huo moyo wa mwanadamu uko na thamani kubwa sana. Sasa pesa yake nyingi imetumika kusaidia watu. Kwa hivyo tu wamchague hata kama hawaoni hizo billboard kubwa. Billboard zake ameweka kwa mioyo ya wanadamu. Hao watu wenyewe ndio wanamjua. Wanamjua tu vile alivyo bila hizo nini, billboards. 'Cause ameshirikiana nao kwa undani. Karibu kila mtu anamjua.